Vile tu wanawake wapo, wasingekuwepo ningesema kama kuna watu hawalizikagi ni wanawake, lakini kwa kuwa wapo siwezi kusema. Siwezi kusema maana wapo, afu wasingekuwepo ningesema kwamba hawa hawaliziki. Wewe hujawahi kuona unamhonga huku, kuhonga mnasemaje? Unamhonga 200,000, jioni anakuandikia tafadhali call me. Please call me. Unajiuliza, yani ile hela yote niliyompa ameshindwa kununua bando, paka tena nataka na salio langu nalo nimpigie. Wanawake wengi ni waajabu kasoro walioko humu. Wanawake wengi ni waajabu kasoro hawa, lakini wale wote walioko kule nje ni shida. Ukishaweka, wewe fikiria, unaweka mahusiano naye leo leo. Leo leo nywele zinafumuka, leo leo hana viatu, leo leo hana ya kwenda saruni, leo leo amefiwa, leo leo. Hasa najiuliza, ina maana tusingekutana na mimi usingeenda saruni kesho, usingesafiri, usingeenda mgonjwa, usinge, yani anakukandamiza bajeti yote leo leo. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanawake wanaamini wanaume hawaeleweki, ukimpata chuna. Ndio maana nakuchangamkia haraka sana, akombe hela zako, kwa sababu wanaume wengi hawaliziki. Haleluya. Hebu tulie kwenye ndoa, punga mikono namna hii. Umekuwa mwaminifu kwa mwenzako kwa kiasi gani? Maana wengine ni malaya kuliko shetani mwenyewe. Na mke wako hawezi kusema chochote kwa sababu wewe ndio unafanya kazi, unaleta hela pale nyumbani. Kwa hiyo hata kikuuliza umechelewa wapi, hey, hey. Nataka tu kujua. Kujua nini? Na kulisha, wewe unafikiri kilichofanya olewe na wewe ni kwa sababu nyumbani kwao walikuwa hashibi? Mimi nakuvalisha nguo. Kwani ulimkuta yuko uchi kwao? Nguo zilikuwepo, chakula kilikuwepo, kila kitu kilikuwepo. Kuna kitu kilichomleta kwako. Ndio mmenielewa? Sasa kwa nini uwe na majibu ya mkato mkato kama vile alikuja kwako kufuata nguo, alikuja kwako kufuata chakula? Hapana, sio kilichomleta. Kuna kitu kinachofanya aitwe mkeo. Sasa usifanye vitu vya kijinga. Mama nakupigia simu, uko wapi? Usinisumbue, niko njiani nakuja. Hayo ndio majibu kweli? Anapiga tena, unakata. Mke wako ulitaka nani akuulizie uko wapi? Kwani unashindwa kutoa maelezo ya kutosha? Hasa wanaume tuna kiburi ambacho hakina maana. Kwani ni mzao mke wako? Kwani usitoe taarifa kamili? Mke wangu samahani, I'm sorry mami, ndo niko njiani nakuja, hapa kuna jamu, magari yameshikana vile. Kama mke wako ana kasimu ka WhatsApp, piga na picha foleni pa, unamrushia, anasema pole kwa foleni, lakini amefurahi kwamba mume wake uko salama. Sasa wewe unakata tu, nakuja. Unakuja ukitokea wapi? Utakuja kuua mke wako kwa pressure, kwa sababu akikosa majibu ya kweli shetani atamletea. Anasema unajua kwa nini amekata simu yako? Elewa na wewe. Elewa, yuko na mwenzako. Unawaharibia. Kumbe mtu uko foleni, kumbe mtu uko kwenye kikao. Toa taarifa kamili kwa mke wako. Acha madharau. Na wewe mama, hata kama una hela kumzidi mume wako, bado wanaume sisi ni maskini jeuri. Heshima yangu naitaka. Hata kama unaninunulia viatu, suruali na nguo zingine zina, lakini lazima heshima yangu naitaka.
Sio unanifuatilia nini na kulisha?
Wewe, mimi sio nguruwe hapa nyumbani, ni mume. Sio mbuzi hapa nyumbani, ni mume. Sio ng'ombe wa kuletewa majani hapa, ni mume. Hata kama utaleta sausage, nyama, maini, wewe kwangu ndio wa maana kuliko maini. Wewe kwangu ni wa maana kuliko sutu unazoninunulia. Kwa hiyo lazima unipe heshima yangu, nijue mke wangu yuko salama, nijue mke wangu yuko maeneo yako sawa. Sio kunijibu rafu rafu kisa tu wewe mfanya biashara mkubwa. Na huwezi kujua biashara unayoifanya ni kwa sababu ya nyota yangu. Unaona kuna watu wengine kwenye familia nyota yake ndio inakufanya ung'ae. Si unaona pastor anavyong'aa hapa? Nyota ya mke wake. Akitaka kumaliza huduma akorofishane na huyo. Atakuja kushangaa hapa anasema anakuta watu.
Mame, nasema ambia jirani yako.
Anasema wewe wako mbona nimeshindwa kumwambia?
Helelele.
Kwa hiyo jeuri yake yote iko na huyo mama. Ndio maana unaona hakosi kutambulisha Pastor Harusi, Pastor, anapalilia nyota yake. Kuna wamama wengine hapo nyumbani hajasoma, ulimchukua mwana kijiji, hana chochote, lakini nyota yake imekufanya ung'ae, upande kazini, upande vyeo, upate wateja, kampuni yako ishamiri. Hako kamama ndio hirizi yako. Wewe hujaona kuna watu wanaingia kwenye duka lako hawakusalimii wewe, wanamsalimia mke wako. Mtu anaingia anasema, mama Baraka anaendeleaje? Alafu niletee na ile kitenge pale. Ndio. Msalimie sana mama Baraka. Ndio ujue kilichomleta nyota iliyombeba ni mama Baraka. Kuanzia leo, kama ulikuwa unamdharau mke wako, unajua wengine hamjazoea mahubiri kama haya. Na mimi nimekupata kwa bahati, wacha nimalizane na wewe. Wacha nimalizane na wewe, kwa sababu ninajua kuna watu kwenye nyumba mama hawezi kuongea, baba hawezi kuongea, mimi nimesimama ni mdomo wake. Kama ulikuwa unamdharau, hebu mpe heshima yake. Utimize mume wa ndoto zake. Utimize mke wa ndoto zake. Mungu anasema nitakupa mtu wa kufanana naye. Sasa wewe unavyomuona wewe cha pombe mlevi, kweli wewe ulikuwa wa ndoto zake kweli? Vile ambavyo sio mwaminifu, umepanga wanawake. Hivi kweli wewe ndio wa ndoto zake kweli? Mke wako alikuwa anamuomba Mungu ampe mwanaume ambaye ana tabia kama ya kwako kweli? Wewe ndio majibu ya maombi yake kweli? Mimi najua wewe ndiye Mungu aliyekusudia uwe na mwenzako, ila adui amekuja kukuiba. Adui ndiye jambazi, anaharibu fikira zako. Kuna somo ambalo tunaendelea nalo hapa, tunasema madhara ya dhambi. Tumesema dhambi inaiba ufahamu. Ikishaiba ufahamu na macho yako unabaki kipofu. Ndio maana unakuta mtu ameoa mke mzuri lakini bado haliziki, anatembea na wanawake hawajulikani, kwa sababu dhambi imeiba macho. Dhambi imemfanya kipofu asione hata mazuri ya mwenzake. Kwenye semina nimesema kuna watu ambao, jamaa mmoja alisema mchungaji niombee, nikasema nini? Akasema unajua mke wangu ni mzigo hapa nyumbani, sioni faida, yani ni mzigo. Nikamuuliza mzigo mke wako? Nikajua huyu jamaa kuna fuse zimeungua, network haishiki vizuri. Nikamuuliza mna watoto wangapi? Akasema watano. Nikasema watoto watano? Nikasema kumbe kweli mke wako ni mzigo, kwa sababu katika watoto hao watano wote umebeba mimba mwenyewe, umeenda leba mwenyewe, umejifungua mwenyewe, umenyonyesha mwenyewe. Akaniangalia. Akasema mchungaji, wanaume wanabebaga mimba. Nikamwambia kwa hiyo nani alibeba hao watano? Akasema mke wangu. Sasa kama mke wako amekubebea watoto watano, na mnaelewa ilivyo shida kuishi na mimba. Mimba sio kitu cha temporary kwamba unakaa nacho siku moja jioni tayari. Miezi 9. Kitoto kinaenda process kwa process. Kinafikia miezi ambayo kinageuza tumbo la mama kama gym, mahali pa mazoezi. Mara kipige Pepsi, mara kivingirike, mara mama alikuwa anatembea ana stuck. Alafu ameongozana na mwanaume asiye na uelewa. Sasa tembea. Subiri kidogo. Subiri nini? Tembea.
Wewe zezeta wewe. Zezeta ni mtu ambaye yani akili hazina akili. Yaani huwezi kweli kweli mwenzako amesimama, huwezi kujua yeye anatembea yuko 2 in 1. Wanamwambia hospitali, mama, mimba yako usiiname, usibebe vitu vizito, anamwangalia dokta, anasema dokta, ungemjua mume wangu. Kwa sababu wanaume, nilisema juzi hapo, mwanaume akishaoa, si umemwona kijana wangu pale ameoa eh? Wanaume wengi akishaoa, lakini naamini wewe hutakuwa hivyo. Kwa sababu nimekupigilia na nondo hizi, kama kweli hutabadilika. Binti, mna namba yangu, utaniambia. Nitamfuata kutoka Tanzania. Hata kama sina leo nitapita ya Namanga, nije tu. Wanaume ni viumbe vya ajabu sana. Kabla hajaoa anapika, anakata nyanya, anakaanga, anachota maji, anapeleka bafuni, anakamua juisi, anafanya kila kitu. Akishaoa tu, ghafla anakuwa mlemavu. Ghafla hana mikono, hana macho, hana miguu, hana kila kitu, ni kibutu. Ghafla unashangaa tu, ghafla mikono imekatika. Wanafika nyumbani, anaanza kusema nataka kuoga, kwa hiyo nipeleke maji bafuni. Kwa hiyo mikono we tayari imeshaenda. Sasa kaniletee hiki, kaniletee hiki. Yeye ameshakaa, mikono hana, kila kitu hana. Kabinti ka watu ndo kufanya kila kitu. Hey. Wanaume, tunza mkeo. Huyo ndio partner wako, ndio mtu wako wa. Unajua kuna wengine wanahamisha upendo kwa watoto. Watoto ni wapita njia. Watoto ni kama shule. Anaingia la kwanza, anasoma na hitimu kidato, anaenda. Mitoto itafika hapo nyumbani, utailea, utaisomesha, itaoa. Kwa mfano sasa hapa kabinti yako kalikuwa kwa kwao. Leo amekabeba, nimeona baba yake anasikitika. Ndo kanaenda hivi. Hasa kama alikuwa anakategemea kenyewe, chota maji, fua, kameenda. Watoto ni wapita njia, lakini huyo mwenzako ndio wa kwako wa kufa na kuzikana. Mwoneage huruma. Amen. Sisemi napowasema sana wanaume na maanisha wanawake wengi ni wataratibu, hapana. Yako makauzu. Wako wanawake shida. Ni vile tu wanaume watu endagi kituo cha polisi kushitaki, unakufa na tae yako. Kumbe nyumbani unachezea makofi ya kipima joto. Pa! Unabaki tu kimya kimya, huwezi kusema. Watu wanasema namna gani hapo, nasema nililalia kwa mto. Kuna wamama wa babe. Usiwaone hivi wananyenyekea.
Hame, hey, hey.
Kuna wamama wa babe. Wanaume ni vile siri yetu hatusemi. Kuna tumama tu babe, ukikauzi kidogo kanachukia mwezi. Mwezi mle ndani utafikiri umeoa kanguruwe. Hakasemi, hakaongei, kanapika chakula kimya kimya, kanasukuma kama kanasukumia ng'ombe. Yani kila kitu yani kamenuna. Unajaribu kusema mama, nisamee, nisamee. Unamletea na kitenge anasema okay. Hey. Hivi kweli unafikiri kweli utaolewa na mwanaume asiyekosea? Kweli? Kuna mwanaume asiyekosea? Si niwaambia jana hapo, juzi hapo kwamba kuna watu wanasema nataka mwanamke mzuri asiye na shida, asiye na. Kama unatafuta mwanamke asiye na shida, asiye na matatizo, subiri second creation. Mungu atakapoumba wengine, brandi nyingine. Hii iliyopo hii, kila mtu ana matatizo yake. Tunavumiliana. Ndio maana nimwambia yule kijana, anasema mchungaji, niombee nipate mke asiye na shida. Nikamwambia kaombe fomu uwe padri. Sasa we mama umekosoa tu kidogo, umenuna wiki zima. Mwisho baba anaamua kukaa mitaani kule anacheza bao. Mnafahamu bao?
Anacheza karata usiku saa 2 saa 3 yupo pale, naingia kingi na kingi. Maana huku kingi naingilika, kule nyumbani kuna uso wa mbuzi. Lakini hao ni wanawake wakizira, saa nyingine sio mbaya sana kwa sababu wanawake wengi wako hivyo. Lakini kinachoumiza zaidi kumkuta mwanaume na ndevu anazira, anagoma, yani yuko nyumbani amemziria mkewe, haongei, hafanyi nini, hata kiletewa chakula na unguruma tu. Karibu chakula. Mpaka mama anasema hii nguruwe hii nilioana nayo lini? Mimi nilioana na mtu. Kijana wangu, mwanaume wa kweli ni yule ambaye sisemi hakata kukosea, ni kabinadamu. Kata kukosea. Kuna mahali katachelewa chakula, kuna mahali hakatafua nguo ulizoweka pale kwenye kiti katajisahau, kuna wakati katajibu tofauti kwa sababu utakakuta. Maana unajua mwanadamu ni taasisi, mwanadamu ni institution. Ana vikao, ana bunge, ana parliament linatembea humo, ana vikao vya. Kwa hiyo saa nyingine kikao cha bunge kinaweza kikawa kinaendelea, alafu wewe ndio unampa kazi wakati bunge halijamaliza. Kwa hiyo ukasema mbona hajanijibu, mbona kanijibu tofauti? No, kikao kule cha spika wamevurugana na wabunge kichwani. Kwa hiyo haiko sawa mpaka polisi wameingia humo wanatuliza. Kwa hiyo wewe unaingia pale, kumbe kikao cha bunge kilikuwa kinaendelea. Maana hapo yeye ni institution kabisa. Yaani ni kana ana katiba, ana kila kitu. Kuna wakati hata kukosea, lakini mwanaume wa kweli mwite. Mwite, mwambie umenikosea 1 2 3. Umenikosea. Sawa, lakini umenikosea. Basi yaishe na ya hapo sawa. Inuka. Kakumbatie. Tena bahati nzuri huyu sio mzito sana mpaka utakapomlisha masausage na manini. Kosa nyingi unakabeba. Kwani huwezi kubeba huyu? Unaweza kufanya mazoezi kidogo hapa. Potezea. Kwa hiyo unakabeba, unakaambia mwa.